Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tunaendelea na adabu zetu za safari. Leo tukiwa katika adabu ya 10, ukiwa ndio ujumbe wetu wa leo. Idha khafa nasan, pindipo atakapokuwa katika safari yake kuna watu wanaowahofu, qal, basi itabidi asome dua hii: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallama lidhalika. Aseme, e Mwenyezi Mungu, hakika ya sisi tunakuweka wewe katika mashingo ya hao watu wabaya, na pia tunajikinga kwako kunako shari zao, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hilo. Adabu ya 11, an yad'u Allah ta'ala fi safarihi wa yas'ala min khairi dunya wal akhirah, amuombe Mwenyezi Mungu mtukufu katika safari yake na amuombe kunako kheri za dunia na pia kheri za akhera. Idhi duau fi safari mustajabu, kwani dua katika safari ni yenye kuitikwa, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, thalathu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna, dua za watu watatu ni zenye kuitikwa wala hakuna shaka ndani mwe. Dua ya kwanza, da'watul madhlum, ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Na ya pili, da'watul musafir, dua ya aliye safarini. Na ya tatu, da'watul walidi ala waladihi, dua ya mzazi kwa mwanawe. Allah subhanahu wa ta'ala atupe uelewa wa dini yetu, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.